Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo kutekeleza majukumu yetu ya kibunge. Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na wenyeviti wa bunge kwa kusimamia mjadala wa hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 22/23 ambao tunauhitimisha leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii vile vile kushukuru mchango mkubwa uliotolewa na kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Kwa dhati kabisa nawashukuru sana waheshimiwa wabunge waliochangia, kwani wametoa hoja nzuri sana zenye malengo ya kuimarisha utekelezaji wa majukumu katika wizara yangu na kuharakisha mapinduzi ya kilimo. Hii inaonyesha umuhimu wa kilimo katika usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Naibu Waziri Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kuchangia hoja hii na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zilizojitokeza. Niwashukuru pia Katibu Mkuu Bwana Andrew Masawe, Naibu Katibu Mkuu na ndugu Profesa Caesar Tumbo na ndugu Gerard Mweli pamoja na watendaji wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano na ushauri wanaoendelea kunipa katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninaomba kuwasilisha maboresho katika kitabu cha hotuba ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 22/23. Aya ya 61 ukurasa wa 35 jedwali namba 4, mchanganuo wa matumizi ya fedha zilizotolewa kwa mafungu yote matatu na kwa mwaka wa fedha 21/22, jumla kuu ni bilioni 151,863 badala ya bilioni 272,931. Aidha, matumizi ya shilingi bilioni 151,863 ni asilimia 51.63 ya fedha zilizoidhinishwa na sio asilimia 92 kama zilivyoonyeshwa katika jedwali. Aya ya 366 ukurasa wa 194 inaonyesha kuwa katika kuongeza thamani kipato cha mkulima na kupunguza upotevu wa zao la zabibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kujibu hoja za wabunge ambao wametoa mawazo yao. Mheshimiwa Spika, hoja yetu imechangiwa na wabunge 92 kwa kuchangia na vile vile imechangiwa na wabunge kwa maandishi wabunge 10. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kuongelea eneo ambalo waheshimiwa wabunge wametoa maoni ya muda mrefu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela. Kwanza nikiri, mimi nikiwa naibu waziri, wakati huo waziri wangu Profesa Adolf Mkenda alinituma na nimekwenda jimboni kwake na nimefanya survey, nimetembelea wakulima wote wa tangawizi, lakini vile vile nimeitembelea skimu yake ambayo ilijengwa na baba wa taifa ya Ndungu, na nikaenda mwenyewe kufika pale na kutatua changamoto zile. Nataka nimwambie hana sababu ya kuondoka na shilingi ya kijana wake. Nataka nimwahakikishie mbele ya bunge lako na kuwahakikishia wakulima wa tangawizi, sio Wasame tu, lakini vile vile wakulima wa tangawizi wa Buhigwe. Wizara ya Kilimo baada ya miaka 38 tumelichukua zao la tangawizi, tumelikabidhi taasisi yetu ya utafiti ya TARI Mlingano kuanza kufanya utafiti na kufanya multiplication ya mbegu ili maradhi ya wanayowakabili wakulima wa eneo lile wanaolima tangawizi tuweze kuliondoa tatizo hili kwa kudumu, na mazao yote ya viungo kuanzia fedha kwa ajili ya utafiti wa tangawizi na mazao mengine ya viungo. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nimhakikishie Mama Anne Kilango, wataalamu wa Wizara ya Kilimo wako wilaya ya Same, wanafanya kazi kubwa mbili. Ya kwanza, watafiti wa TARI wameenda kuchukua sampo za udongo na mazao ya tangawizi kwa ajili ya kuyapeleka maabara tuweze kutambua maradhi halisi yanayowakabili wale wakulima wa pale. Lakini la pili, watu wetu wa Tume ya Umwagiliaji wanafanya kazi ya kufanya study, kuitambua mifereji, kujua tufanye design ya namna gani kuweza kuweka mifumo ya umwagiliaji. Ndugu zetu wa Hai walituvumilia Na mwaka huu tumeshatatua tatizo lao, tumewapelekea fedha. Nataka nimuombe ndugu mama yangu Mama Anna Kilango asiwe na hofu. Wakulima wa tangawizi wa wilaya ya Same wanaenda kutatuliwa tatizo lao. Watu wa tume ya umwagiliaji wako kule wanafanya design ili tuweze kujua tunatumia solution gani kuweza kuvuna maji yale na kuwaondolea matatizo ya muda mrefu ya wao kujiunganishia mipira kienyeji kwa ajili ya kupeleka mashambani kwao. Kwa hiyo serikali inalifahamu tatizo, lakini vile vile tunalifanyia kazi. Hatujawaacha na hatutawatupa mkono. Mwaka kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uje uniulize ndani ya bunge hapa na unisute mbele ya wabunge hawa na Watanzania kwamba Hussein uliniahidi unaenda kushughulikia tatizo la wananchi wa Same la tangawizi. Lakini vile vile tatizo kubwa linalowakabili wakulima wa tangawizi kule Buhigwe, wanavuna hawana sehemu ya kuhifadhi. Mwaka huu tumewawekea fedha, tunaenda kuwajengea maghala. Nataka niwaambie wakulima wa tangawizi, serikali inachukulia mazao yote ya viungo kwa usiriasi mkubwa na hatutoyapa nafasi ndogo kama ambavyo miaka 30 iliyopita ilichukuliwa kwa staili hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaombe waheshimiwa wabunge. Wapo waliochangia na kusema kwamba bajeti ya Wizara ya Kilimo ni ndogo, haitoshi. Ni kweli, lakini kuna hatua ambayo tumepiga. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na bajeti kwa zaidi ya miaka 6 isiyozidi bilioni 200. Leo tunatenga bajeti ya bilioni 751. Asilimia 88 ya bajeti hii inaenda kwenye maendeleo, haiendi kwenye vikao, haiendi kwenye matumizi ya ofisi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nitaje maeneo ambayo tunapeleka. La kwanza, tunapeleka kwenye swala la mbegu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme mbele ya Mungu na mbele ya bunge hili, kama kweli nchi hii tunataka kuondoka kwenye matatizo kwenye sekta ya kilimo, tusifanye maamuzi ya sekta ya kilimo kisiasa. Kilimo ni biashara, kilimo ni sayansi, kilimo ni teknolojia na kilimo kina basics. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwapeni hizi takwimu na ni vizuri kwa kuwa sisi ndio wawakilishi. Mazao 13, na ili food security ya nchi hii iweze kupatikana, tuna mazao mawili makubwa, mahindi na mpunga. Ndio mazao tunayokula Watanzania wengi. Swali la kujiuliza sisi, toka tumepata uhuru, kati yetu tumewahi kukaa kujiuliza swali, tunahitaji mbegu bora tani ngapi ili tumpelekee huyu mkulima mdogo maskini kwa msaada wa serikali ili aweze kwenda shambani? Nataka niwape hizi takwimu. Tunahitaji tani 162,000 kwa mwaka ili tuwagawie wakulima. Sasa tujiulize swali, tunazalisha tani ngapi? Tunazalisha tani 15,000 sisi na sekta binafsi. Halafu tunaamini kwamba we are safe. Kati ya mahitaji ya tani 652,000, uwezo wetu wa sekta binafsi na serikali tunazalisha tani 15,000. Ndicho tunachozalisha sisi kama wizara, na nawaombeni mtuunge mkono. Tumeenda kuongea na Mheshimiwa Rais, tumemwambia mama, cha kwanza kwenye sekta ya kilimo ni tija. Tija haiji kwa jina la Roho Mtakatifu wala haiji kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia Mtume Muhammad. Ina equation. Equation ya kwanza na input. Na input namba 1 ni mbegu. Ni lazima kama nchi tujitosheleze kwa mbegu na tuwe na uwezo wa kuzalisha mbegu zetu. Sisi kama wizara ndio tumekipa kipaumbele namba 1. Tunafanya nini? Bajeti ya utafiti haiji kwa jina la Roho Mtakatifu wala haiji kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia Mtume Muhammad. Ina equation. Equation ya kwanza na input. Na input namba 1 ni mbegu. Ni lazima kama nchi tujitosheleze kwa mbegu na tuwe na uwezo wa kuzalisha mbegu zetu. Sisi kama wizara ndio tumekipa kipaumbele namba 1. Tunafanya nini? Bajeti ya utafiti imeongezwa kutoka 5 billion kwenda bilioni 43. Bajeti ya uzalishaji wa mbegu Tumeongeza kutoka bilioni 5 ya mwaka 2020 kwenda bilioni 40.7. Zinaenda kufanya nini? Cha kwanza, tunaenda kufanya kazi kubwa moja. Kwanza, kwenda kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya mbegu. Haiwezekani mkulima anaenda shambani na sisi serikali ndio tunaenda kuzalisha kwa kudra ya Mungu kwenye mashamba ya mbegu. Haiwezekani mkulima anaenda shambani na sisi serikali ndio tunaenda kuzalisha kwa kudra ya Mungu. Tunawaomba mtuunge mkono. Ili tupate tani 600,000 tunahitaji kuzalisha pre-basic seed. Kwanza tunatakiwa kufanya breeding, tufanye pre-basic seed, tuzalishe basic seeds, halafu tuwape sekta binafsi na serikali kwa ajili ya multiplication tuweze kuzipeleka kwa wakulima. Hii ni safari, tunaomba mtuunge mkono waheshimiwa wabunge. Tunaenda kufungua mashamba ya serikali, na nitumie bunge lako tukufu niiombe sekta binafsi ya Watanzania, njooni Wizara ya Kilimo, tutawapa ardhi kwa mikataba ya muda mrefu, tutawagawia, mzalishe mbegu, tutanunua kama serikali na tutawagawia wakulima kwa ruzuku. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ya pili ambayo tumejiamulia kama nchi ni lazima tuwekeze kwenye umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikwambie hichi kipindi mimi ni Muislamu na sio hamsa salawati, lakini nasali sali. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua zilivyokuwa zinachelewa, wewe tunasali wote Gaddafi. Kila Ijumaa imamu anaongoza kutuongozea kuomba dua na kufanya kunuti msikitini, Mungu alete mvua. Lakini Mwenyezi Mungu katupa akili, Mwenyezi Mungu katupa nafasi, Mwenyezi Mungu katupa ikolojia nzuri. Ni swala la kuamua tunawekeza fedha zetu wapi. Tumeenda kwa Mheshimiwa Rais tukamwambia, mama, naomba tuongezee bajeti ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, tumepata fedha, tumeongeza bajeti ya umwagiliaji kutoka bilioni 46 kwenda bilioni 361. Lakini tumesema nini? Mheshimiwa Naibu Spika, tumeamua, na mimi nawaambieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayafanya haya. Na nataka niliombe bunge hili, hata kama Bashe hayuko Wizara ya Kilimo, Mungu kamchukua au kwa jambo lolote, bunge hili lisimamie vision hii ya irrigation kwenye nchi. Cha kwanza tulichoamua kwenye umwagiliaji, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema hivi, lazima tufanye comprehensive feasibility study and design kwa mabonde yote ambayo ni ya uhakika na tuanze kujenga mabwawa. Tumeamua kufanya nini? Tunaenda kufanya feasibility study na design ya bonde lote la Rufiji, hekta 64,000, na tumeweka milioni 835. Tumeamua kwenda kuweka feasibility study bonde lote la mto hekta 57,000. Tumeamua kuchukua bonde lote la mto la Kilombero hekta 53,000. Tumeamua kuchukua eneo lote la Usangule Malinyi hekta 2,500. Tumeamua kuchukua mkoa wa Ruvuma, bonde la mto Ruvuma hekta 26,000. Na katika hili nimewaambia wenzangu wizarani, mambo ya joint effort na neighbors country, tukikutana nao kwenda pamoja hewala, hawapo sisi tunaanza safari. Hatuwezi kuwa tunakutana mikutano ya pamoja ya joint effort, vikao vya kuitwa waziri tunaenda. Safari mimi nimealikwa kwenye River Basin, nani Ruvuma Basin, mimi sijaenda kwa sababu I don't see a reason. We can do our own design, tunaweza. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya hekta 200,306,000 zinazohusu mto eneo la Ziwa Victoria Kuanzia Mara mpaka Kagera, eneo la Lake Tanganyika, eneo la Lake Rukwa, tunaenda kufanya design mwaka huu na tunalifanyia design lote, tutaanza kujenga kuanzia mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeamua kujenga mabwawa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeamua kujenga, na mimi nataka niseme mbele ya bunge hili na ingie on record. Nadhani katika mawaziri ambao wameenda kukaa na Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, mara nyingi mimi ni mmoja, na namshukuru sana, yuko hapa, anaelewa, ana sympathize na anaunga mkono juhudi hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini tunaweka effort kwenye irrigation? Nimewaambia watu wa tume ya umwagiliaji ni hivi, haiwezekani tunajenga mradi mna bilioni 2, unampelekea Huseni milioni 100, John milioni 2, nani milioni 3, mwisho wa siku mmegawana umaskini na hakuna kilichokamilika. Tukijenga skimu ya umwagiliaji tunajenga total package kuanzia water catchment na mifereji. Ni heri tujenge skimu mbili kuliko kukaa tunagawana umaskini mdogo mdogo. Kwa hiyo priority yetu ya kwanza, tunafanya feasibility study na kufanya design ya maeneo yote ambayo ni potential katika nchi, ili tunaposema kwamba mwaka kesho tunajenga nini, tunajua tunaenda kujenga sehemu ambayo hata nchi isipopata mvua mwaka mzima, tunayo food basket ambayo inaweza kutulisha na kutuweka salama. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi tunazopeleka 90% zinaenda kwenye development za irrigation. Hakuna fedha inayoenda kwenye matumizi ya kawaida. Lakini mbali na hapo, skimu nyingi zinajengwa katika nchi yetu, baada ya miaka miwili zimekufa. Na nataka niwapeni mfano. Sheria ya umwagiliaji inatutaka tukusanye Irrigation Development Fund 5% katika kila skimu ambayo serikali imewekeza. Niwapeni mfano, serikali imewekeza 21 billion shilling kwenye skimu ya Dakawa yenye hekta 2000. Turnover ambayo tunatakiwa tukusanye ingie kwenye Irrigation Development Fund ni 600 million. Tumeamua kuunlock hili tatizo kwa kufanya nini? Tunafungua ofisi za umwagiliaji kila wilaya na kila skimu itakuwa na meneja wa skimu ili tuweze kuzisimamia na wakulima wasimamiwe wazalishe mara mbili kwa mwaka. Tunapeleka manpower, tunapeleka vitendea kazi, tunanunua magari kwa ajili ya irrigation development iweze kufanyika katika nchi hii. Tunaenda kujenga Ruiche, imekuwepo kwa muda mrefu, lazima tufanye hivi vitu. Na mimi nataka niwaombe waheshimiwa wabunge always, na naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bunge hili liguide serikali kwenye kilimo kwa kuhakikisha tunawekeza kwenye mambo ya msingi. Moja, seed multiplication. Kama hatuna mbegu zetu, kama hatuna umwagiliaji, kama hatuna uwezo wa kumsubsidize mkulima kwenye input, hatuko salama. Huu ndio ukweli. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niongelee issue ya mbolea na nitumie bunge lako tukufu hili. Mheshimiwa Naibu Spika, it's very danger kwenye capacity zetu tunaposimama mbele ya bunge tukufu, na sisi ndio tunaowakilisha wananchi, tunapata airtime and then we send a negative message and misleading information. Mheshimiwa Naibu Spika, trend ya bei ya fertilizer duniani, na mimi nimeamua niongee hapa. Kuna hoja inasemwa, kwa nini Rwanda, kwa nini Malawi, kwa nini Zambia bei ya mbolea iko chini? Nataka niwapeni statistics za bajeti ya Rwanda mwaka huu. Rwanda for the last 10 years amekuwa akisubsidize input yake, hasa mbolea, kwa support ya World Bank, WFP, FAO na wengine. Mwaka huu wa fedha Rwanda inatumia dola milioni 15 Kutoa ruzuku ya mbolea. Ni sawasawa na asilimia 11.7 ya bajeti nzima ya kilimo ya Rwanda. Malawi anatumia dola milioni 131 kusubsidize mbolea. Ni sawasawa na asilimia 44 ya bajeti nzima ya Malawi. Zambia ana subsidize mbolea by 30%. Tena Zambia package yake ya subsidy ni mbolea na mbegu. Tumeanza kuchukua hatua. Tutatumia bilioni 150 kuanzia tarehe 1.
Mheshimiwa Bashe, kidogo subiri. Mheshimiwa, hapa tunazungumza vitu very serious. Na kurukia rukia maneno ni nje ya utaratibu wa kibunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme haya mambo kwa uwazi na with respect nijibu hoja categorically ya Mheshimiwa Mpina. He has been a minister katika serikali. It's very danger kwenye capacity ya mtu ambaye ni mbunge wa muda mrefu, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri, kusimama bungeni kupresent issue ambayo totally he is misleading the public. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mbolea duniani sio jambo la kuficha. Ni jambo liko kwenye public domain. Is a commodity like any other commodity. Hata ukigugo unazipata taarifa za bei ya mbolea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua source yangu, hiyo ni taarifa ya World Bank, a reputable organization. Bei ya mbolea Machi mwaka 2018 DAP ilikuwa dola 549. FOB rate and average price today ni dola 948. Urea dola 134, leo ni dola 723. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio jambo la siri, liko wazi, halifichwi. Na mimi nataka nipitie mbele ya bunge lako nimuombe Mheshimiwa Mpina, kama ana sosi yoyote ya kunipatia mbolea ya bei rahisi, aje nampa mkataba wa tani 400,000 zote aniletee. Duniani kote wana subsidize, na mimi nataka niwaambie, tusipotoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi hii, tutakuwa tunawaonea, tunawaumiza na hatuwatendei haki na hatulitakii taifa letu uhai. Mheshimiwa Spika, tusifanye siasa kwenye mambo hatari. Hii siasa ndiyo imeua kitalu cha mbegu cha pamba katika jimbo lake. Na waomba, mimi ni very open na I'm ready to bear any cost. This is what I believe. Lazima tutoe ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi. Lakini serikali haijaishia hapo kwenye kudesign ruzuku. Tumeamua kufufua kampuni yetu ya TFC. Nowhere in the world serikali tu, hii dhana ya kwamba serikali cannot trade ni dhana iliyopitwa na wakati. Serikali itatrade kwa sababu mbili. Moja, ku make profit when it is necessary. Lakini mbili, kusubsidize na kustabilize. Ndio maana tunanunua na kuuza. Sasa tumeamua kuifufua TFC, tumeipa mtaji wa bilioni 6 na tutaipa guarantee iende ikanunue mbolea kwenye soko la dunia, ije hapa iweze kushindana na private companies. Na kama tuta subsidize, lazima tuwe na mkono wetu. Ndio maana kwenye hotuba nimesema subsidy mechanism ya Wizara ya Kilimo safari hii tutawapa priority wazalishaji wa ndani. And we will do this.
Kuna siku zote hofu watu wataiba. Halafu kuna dhana moja hatari sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaita wafanyabiashara wezi. Kwani hakuna civil servant wezi nchi? Big scandals zilizofanywa humu ndani hazijahusisha civil servants. Why we call our private sector every day wezi kwenye nchi hii? Mtu wa sekta binafsi haibi peke yake, lazima awe na mtu wa serikali waibe naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka niiambie private sector iliyoko kwenye kilimo, I will protect you kama ninavyomprotect mkulima wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna majadiliano hapa yamesemwa kuhusu ushirika. Nataka niwaambie hivi, na mimi nataka nimwambie ndugu yangu Sanga, mazao yote yanayopitia mfumo wa ushirika hayana lumbesa. Ili kumlinda mkulima, wakulima hawa wadogo wadogo, ni lazima tuujenge ushirika. Na mimi nataka niwaambie wanaushirika, wanaushirika wapo wanaoiba, lakini hatutoufuta ushirika kwa sababu kuna wezi. Tutashughulika na wezi wakati tunaendelea kuujenga ushirika. Tunazo success stories za ushirika, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunazo success stories za ushirika, Mheshimiwa Naibu Spika. Zipo. Ushirika ulikufa because the country decided kwenda kwenye wrong approach ya privatization. Ndio ukweli huo, na mimi hiyo ndio naamini. Leo tumefufua ginneries. Tunafanya Chato, they are making profit. Tunayo Mbogwe ya Mheshimiwa Maganga, mwaka huu imepata profit na tumeifufua mwaka jana, na nikuhakikishie tunawapa 13 billion ya kwenda kununua pamba. Tumefufua Kaku, tunaenda kufufua Shireku Sola, tunaenda kufufua Nyanza, tunaenda kufufua Manawa, tunaenda kufufua Sola, tunaenda kufufua Lugulu, tunaenda kufufua jineri ya Serengeti, ya Sengerema kwa Mheshimiwa Tabasamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme hivi, tutazifufua. Tuliziua kwa sababu tuliogopa kukabiliana na changamoto. Sisi tutakabiliana nazo, tutazifufua without any problem. Na huo ndio mwelekeo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ya Tanzania Agricultural Development Bank. Kisera, TIDB is a development bank, sio commercial bank. Kazi ya TIDB ni kudiriski sekta ya kilimo na kuinvesti kwenye miradi ya muda mrefu. Ndio kazi yao. Bahati mbaya, kwa sababu ya sera zetu na mifumo yetu ya ukopeshaji ambayo tunayo katika uchumi wetu, ambayo tumekopi na kupesti huko kwingine, tumeileta hapa, ambayo hai acknowledge rural economies, ndio maana tunampeleka TIDB kwenda kumkopesha mkulima ili akapande nyanya auze kesho, badala ya kumpeleka kwenye development projects. TIDB anafanya hiyo kazi. Nimekusikia dada yangu Jacqueline, nimewasikia wabunge wote wanaotaka wamuone TIDB karibu. Tutakaa na commercial banks zote ambazo zimesaini makubaliano na Tanzania Agricultural Development Bank, ziwe na madirisha ya TIDB kwa ajili ya kutoa guarantees kwenye maeneo yao. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nataka niseme benki zote ambazo zina asili ya Kitanzania zimeanza kuelewa sekta ya kilimo. Na mimi niwaambie hapa, zipo benki NMB, CRDB, na mimi wala sioni aibu kuzitaja, TADB, Equity. Benki hizi zimeanza kutoa fedha kwa ajili ya kilimo, zimeanza, na sisi kama wizara tutazisaidia na kuzisupport. Na benki yoyote, nilisema mbele ya rais, nasema mbele ya bunge, benki yoyote ambayo haitokwenda kutoa mikopo ya kilimo kwa single digit kama tulivyokubaliana, haitofanya biashara na Wizara ya Kilimo yoyote.
Na misimu inakuja, unakuja msimu wa korosho wa turnover ya zaidi ya bilioni 500. Wanunuzi wote tutawapeleka kwenye benki zinazofanya biashara na sekta ya kilimo. Inakuja msimu wa pamba, unakuja msimu wa kahawa, unakuja msimu wa chai, unakuja msimu wa kakao. Nataka niziambie commercial banks, they must play our music. Kwa muda mrefu turnover zao zinabebwa na kilimo, lakini kinachoenda kwenye kilimo hakionekani. Tutafanya nao biashara, na nipitie hapa bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaambia commercial banks, pelekeni fedha kwenye ushirika wa korosho, wakopesheni AMCOS. Tumeshakubaliana mimi na nyinyi, na mmetaka barua kwangu, nimewaandikia. Sasa ambaye hatopeleka tutakaa naye mezani, na mimi nasema categorically tunaenda kwenye msimu. Atakaye enjoy fedha ya msimu wa korosho ni yule aliyeenda kwenye korosho kuwekeza. Ipo hoja hapa kwamba kwa nini tunaanzisha benki ya ushirika. Na shauri twende tukasome mifumo ya ukopeshaji na ya uendeshaji wa cooperative society na cooperative society financing models. Vyama vya ushirika haviwezi kukopesheka katika mifumo hii ya commercial approach tulionayo kwenye mabenki. Ndio maana duniani kote watu walioendelea wanazo benki za cooperatives, na niwahakikishie benki ya ushirika haitoenda kuchukua hela ya umma. Tumefanya modo benki ya Kilimanjaro, tumeingia JV na CRDB, wamenunua some few, wameweka mkono wao, wameweka management, tumeanza kupata faida. Tunaireform benki ya Tandahimba, tunazimerge benki hizi mbili, tuna form cooperative bank. Lazima tuwe na negotiating tool. Lazima taasisi za fedha zijue kwamba wakulima wa nchi hii wana benki yao, wasiposikilizwa there is somewhere they can go. TADB ni mali ya serikali, tuiache TADB ifanye kazi yake ya msingi ya kuinvest kwenye long term project. Tuziache commercial banks na cooperative bank zitaenda kwenye short term. Na hii cooperative bank tunashirikiana na commercial bank kuianzisha. Kama zilikufa benki zingine, zilikufa because tuliamua kuziua kwa kufanya political decision kwenye mifumo ya ukopeshaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kulima na inakuwa total package. Tumeanza kazi na TIRA, na inakuwaje kwenye production, kwenye storage na kwenye market. Mkulima anapata riski kote. Tumeamua, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini tunaenda kwenye eneo hili? Tunaenda ili kumlinda mkulima na siku ya mwisho aweze kukopesheka kirahisi. Tunashirikiana na Wizara ya Fedha, tunashirikiana na TIRA na tutaanzisha na kulaunch scheme ya mkulima ya insurance ya wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mafuta ya kula, na naomba niongee hapa. Siku zote mimi toka nimeingia bungeni tumekuwa tukijisifia mchikichi ulianzia Tanzania. Mchikichi ulianzia Tanzania. Nataka niseme hivi, kama tutaendelea na modo tuliendelea nayo sasa hivi ya mchikichi, tusahau kuwa na utoshelevu wa mafuta. Tusahau. Hauwezi kuzalisha miche, unaibreed, alafu unampelekea Useni anaenda kupanda kwenye robo eka. Na nataka nimwombe mbunge wa Kalenga, usiwagawie wakulima eka moja moja. Kilimo sio kugawana umaskini. That's wrong approach. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachukua hatua gani kwenye mchikichi? Hatua ya kwanza tunayochukua kama serikali, sisi tumejiwekea lengo la kuzalisha metric tons 500,000 ya mafuta ya mchikichi. The first approach tunayotaka, tunahitaji hekta 154,000. Nimemwandikia barua mkuu wa mkoa wa Pwani, nimemwandikia barua mkuu wa mkoa wa Tabora, nimemwandikia barua mkuu wa mkoa wa Kigoma, nimemwandikia barua mkuu wa mkoa wa Katavi. Tunaenda kuchukua maeneo makubwa. Kama yatahitaji fidia, serikali italipa fidia. Tunaenda kuclean, kuyasafisha. Tunagawa blocks kubwa kubwa Na kuwagawia wakulima. Tumewakabidhi eneo, kama ni eka 20 unampa eka 20, umempandia, mnasimama. Then automatically kitakachotokea, processors ndio watakuja pale, wataanza kuprocess. Hii wanayofanya kaka yangu Kirumbe kule Kigoma ni kutengeneza michikichi eka nusu eka, wanaichemsha kwenye pipa na mti, haiwezi kutuondoa. Ndio ukweli. Tumeamua kuchukua model ya kusubsidize kwenye alizeti, na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tunaenda kuanzisha Tanzania Agricultural Growth Corridors. Lazima tufanye hivi. Wazee wetu hao kina Mkuchika na wenzake hawakuwa wajinga kutoa mwongozo wa TANU wa maeneo ya kilimo. Kwa kina Katani unaipeleka mpaka Ngara. Economically does not pay. Logically it has no sound. Nataka niwaambie, inawezekana ikawa unpopular decision, lakini lazima tuwe na growth corridor za kilimo katika nchi hii. Lazima, na ndio mwelekeo tunaoenda nao kama wizara. Na naliomba ili bunge, yoyote atakayekuja wizara ya kilimo mumhoji juu ya agricultural growth corridor. Lazima. Tusipofanya hivi hatuitendei haki hii nchi kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunagawa mbegu za alizeti, tuna subsidize. Is a painful decision, na serikali itaweka bilioni 11. Na nitumie bunge hili kumwambia mkurugenzi wa ASA dada yangu Sofia, na ni mmoja ya civil servant wanaofanya kazi nzuri sana katika nchi hii. Tulivyoamua kugawa tani 2000 hakulala yule dada. Na niwaombe wakurugenzi wa halmashauri, niwaombe target za kukusanya mapato mtazipata kwenye kilimo. Sapotini kilimo. Sisi tutazalisha, tutagawa tani 5,000 msimu unaokuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutagawa certified seed. Msimu uliopita tuligawa standard seed. Safari hii tunaenda kugawa certified seed kwa wakulima. Na niwaambie, tusipogawa mbegu na kuwapa ruzuku wakulima wa nchi, Marekani anatoa ruzuku, European Union wanatoa ruzuku. Sisi ni kina nani kudhani kwamba heti mkulima atajinunulia kila kitu? La mbegu. Na nataka niseme mwelekeo wa serikali ni kufanya research and development, kuzalisha mbegu bora za kisasa. Tuwe na mbegu zetu sisi ambazo tunazalisha wenyewe. Tukijizalishia wenyewe hizi mbegu bora, whether ni hybrid au ni OPV. Na kwa kuwa tunataka growth rate ya 10% by 2030, haya tunayoyaanza leo matokeo yake sio ya kesho. Wapo watu waliwekeza huko nyuma, leo tuna enjoy sisi. Let us sacrifice now. Tujitoe, tuwekeze kwenye uzalishaji wa mbegu, tujitosheleze kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mazao 13 ambayo ni mahindi, mpunga, mtama, alizeti, soya, ufuta, maharage. Mazao haya, Mheshimiwa Naibu Spika, tukiwekeza kwa muda mrefu, kwa kipindi cha miaka mitatu tu, miaka mitatu tu kwenye eneo la mbegu, nchi hii itajitosheleza. Tutakuwa na mbegu zetu wenyewe. Na ninarudia tena kuiambia sekta binafsi ya Tanzania iache tabia ya kuwa traders, wawe investors. Njooni, tutawapa maeneo, tutawapeni mikataba ya muda mrefu, mzalishe mbegu, tutazinunua sisi, tutawapa wakulima wa nchi hii kwa ruzuku. This is the best model kote duniani wamefanya. Mheshimiwa Naibu Spika, ameniambia ndugu yangu Katani kwamba nawapendelea watu wa tumbaku kwa sababu natoka Tabora kwenye tumbaku. Kwanza sikani natoka Tabora.
Pili, naomba dakika moja. Asante. Nataka tu niseme hivi, wakulima wanasajiliwa wote, wala msiwe na hofu. Na nipitie bunge lako kumwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho, usipoanza kusajili wakulima kuanzia mwaka huu tunaanza kugawa pembejeo, mimi na wewe hatutoelewana. Mkurugenzi wa bodi ya pamba ni lazima usajili wakulima. Mkurugenzi wa bodi ya kahawa ni lazima usajili wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, Katani anasema tumewapendelea watu wa tumbaku, na niseme kwa mwaka huu mmoja.
Mheshimiwa Bashe, toa hoja. Na asante kwa michango mizuri na majibu mazuri.
Naomba nimalizie Mheshimiwa Naibu Spika. Karatasi ya hela imepotea ni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe hoja.
Asante.